Baba, ni mama, angalia kule. Ni mama. Ni mama ndio.
Yule si mke wangu yule.
Mimi kila siku nakwambia baba, na sio mara ya kwanza.
Haki ya mama atanikoma eh.
Sio mara ya kwanza mimi nakwambia.
Ama zangu ama zake. Oya. Hivi wewe ni kunifanyia kitendo kama hichi?
Mume wangu.
Eh? Wewe ni kunifanyia kitendo kama hichi?
Naomba unisamehe. Mume wangu, naomba unisamehe.
Yaani baba, mimi nimeona kila kitu, haina haja hata kumsamehe mama, nakwambia.
Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu.
Wewe ni nani?
Mimi ni kaka yake tu. Muulize hata yeye, si huyo hapo.
Nakuuliza wewe ni nani? Nakuuliza unacheka. Unanichukulia poa au sio? Unanichukulia poa?
Huyu ni mdogo wangu. Mimi ni kaka yake. Muulize, si huyo hapo, muulize.
Nakuuliza unacheka, wewe ni nani yako? Eh? Mama Angela, nakuuliza wewe ni nani? Mbona hutaki kunijibu? Nakuuliza wewe ni nani?
Huyu ni mtoto wa dada wa Soweto, mume wangu.
Dada wa Soweto.
Ndiyo mume wangu.
Ni mtoto wa dada wa Soweto huyu.
Ndiyo.
Mbona siwaelewi, majibu yananichanganya hapa. Nakuuliza Mama Angela, huyu ni nani?
Mume wangu, sio kweli.
Eh? Yaani napoteza muda wangu sana, nahangaika kinyama, yani kuwarea nafanya kasura kana kwa kazuri.
Hapana, hapana mume wangu.
Mtoto wa dada wa Soweto wapi? Eh?
Kweli.
Mtoto ana ndevu. Mimi simfahamu huyu mtoto. Hebu nielezee vizuri, mtoto wa wapi huyu?
Kweli ni mtoto wa dada, alikuwa huku katika kusoma huko, alikuwa Arusha, ndo amerudi majuzi, ndo ameomba nikutane na yeye. Sio kweli, huyu ni mtoto wa dadangu wa Soweto jamani, mume wangu.
Baba, huyu ni mwongo huyu. Mimi kila siku nawaona na wakutaga hapa nikiwa narudi shule baba. Eh?
Mume wangu, sio kweli.
Yaani usimsamehe, atakiwa tu kumsamehe baba.
Mume wangu, naomba unisamehe, sio kweli.
Huyu ni mwongo kabisa. Yaani mama ni mwongo. Mimi hata mjomba wangu hata simfahamu.
Hapana mume wangu, kweli huyu ni mtoto wa dadangu, niamini kweli mume wangu.
Hapana baba, huyu mama ni mwongo. Mimi kila siku nawakutaga hapa, sio kweli baba.
Mimi siwezi kukudanganya mume wangu.
Yaani kila siku mimi nawakuta hivi ninapokuwa narudi shule, kweli baba.
Huyu mtoto kutugombanisha mimi na wewe kweli? Wangu, huoni Angela anavyofanana na mjomba wake?
Baba ni mwongo mama.
Ni kweli kabisa, mimi ni dada yake. Si unaona tunavyofanana? Damu yetu kabisa hii ndugu yangu. Shemeji.
Ah, yaani nashindwa hata kuamini ndugu yangu. Hii yaani hiki kitu kinanifanya. Sasa muda wote ulikuwa wapi? Mimi unaniambia mimi unakuja kunitambulisha sasa hivi alafu kwenye situation ya kushikana sijui namna gani.
Si unaona sasa shemeji?
Wewe ungenitambulisha kwanza. Ah, haki ya Mungu, unanikela sana mke wangu. Naona umenisahau. Umesahau nilivyokutaka kukutoa meno siku ile. Hivi Mama Angela, Mama Angela. Naona unifahamu. Naona unifahamu. Naona umenisahau. Nilivyokuvunja mkono siku ile, sasa leo nakuvunja shingo.
Naomba umsamehe, ndio maana nimepiga sasa kuvunjana tena shingo hapa tutauana hapa.
Mama Angela.
Nisikilize shemeji. Nakuomba usimvunje shingo, utafungwa. Utafungwa, utamkosa hata Angela huyu, utaenda kuozea kule ndugu yangu.
Sijui.
Tete, saidie kaka.
Nikutetee wapi wakati mimi mwenyewe nimeatimba.
Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu.
Mama Angela. Mama Angela. Unanifanya mimi sina akili, si ndio? Unanifanya mimi sina akili Mama Angela, si ndio?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Eh? Huu ni mwaka wangapi unanifanyia vitu kama hivi?
Naomba unisamehe.
Tena mbele ya mtoto.
Naomba unisamehe mume wangu.
Eh? Hivi unafanyaje hivyo lakini?
Naomba unisamehe mume wangu, nimekosea, sirudii tena, shetani alinipitia tu.
Angela mwanangu. Tuondoke.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Niache.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Angela twende. Angela, naomba twende.
Mume wangu,
Baba twende, baba tuondoke.
Angela,
nisamehe.
Baba tuondoke, tuondoke.
wewe twende. Twende nyumbani. Twende nyumbani Angela. Kama nilivyokuambia, kwa kile kitendo ulichonifanyia siku ile, nimeshindwa kuvumilia. Nimewaza usiku kucha, jibu nilolipata nimeona tu bora uende.
Sasa mume wangu, mimi naenda wapi? Mtu gani huwezi kusamehe jamani? Najua nimekosea ndio mume wangu, lakini naomba unisamehe.
Sitaki kuniingilia kwenye maamuzi yangu. Tayari moyo ushafanya maamuzi tayari, na siwezi nikaushawishi moyo.
Mume wangu,
Kwa hapo ulipofika, basi bora tu uende.
naomba unisamehe.
Kia kusanya vitu vyako na uondoke.
Naye tuliza mdomo wako wewe.
Mwenye mdomo wako, yaani umezidi mdomo kuchongelea kuchongelea. Kwa nini usingenyamaza kimya ungekufa wewe?
Lakini kila siku mimi nakukuta na baba.
Acha mdomo huo. Mdomo umekuponza. Sasa tunaenda wapi angalia? Tunatapatapa tu kama wezi. Oji. Mume wangu mie.
Naam, naam.
Nimefika.
Ah. Umekuja na begi hapa. Marahaba. Umekuja na huyu wa nini hapa? Unakumbuka siku ile alichokuwa anakifanya, afu unakuja naye hapa kwangu mimi. Si ndio?
Sasa mume wangu ametufukuza wote. Sasa ningeenda wapi? Na wewe ni mtoto wangu mume wangu. Tunaomba tupe hifadhi.
Mimi kukupa hifadhi sio shida. Umekuja naye huyu naye ni muoe. Au inakuwaje? Mimi sijakuelewa vizuri hapa.
Hapana, sina maana hiyo mume wangu. Naomba unielewe, tunaomba tuhifadhi.
Na muhifadhi wapi mimi huyu? Analala sebleni huyu. Ni baiskeli. Usiniguse. Yaani wewe ungekuja peke yako ningekupokea kwa moyo mmoja. Alafu lile zoezi la kumuua yule jamaa hatujafanya. Alafu unakuja kwangu yani kirahisi rahisi mimi nikupokee. Unataka je nichome visu mimi, si ndio?
Mume wangu wewe sehemu utanipenda nipeleka Dubai, nimekuja mume wangu tuishi wote.
Dubai saa ngapi? Yaani kwa maisha gani ninao mimi nikupeleke Dubai wewe? Nyumba yenyewe nimepanga hii. Nalipa kodi ndugu yangu mimi. Jamani, hivi nyinyi wanawake kwa nini mnapenda kudanganywa? Ningekwambia ukweli usingekubali. Niliamua kukudanganya.
Kweli nidanganye mimi?
Niliishi na hisia za ubongo wako. Siwezi nikafanya ujinga kama huu mimi, kumhifadhi mtu sebleni kwangu. Sebleni inatakiwa ziishi sofa, viti, vyombo na baiskeli.
Wasi walisema utanipenda pamoja na familia yangu, kwa kila kitu utanipenda. Mbona leo unanigeuka, imekuwaje?
Mama, nilitaka nikupate. Na nimekupata, namshukuru Mungu unanipenda na nimeteka moyo wako.
Wewe ndio kunifanyia hivi kweli?
Nimekufanyia nini? Sasa sikiliza wewe mwanamke wewe. Unisikize kwa makini. Unauona mlango? Mlango ulioingilia ndio utakaotokea. Sasa sikia haya, poteeni hapo wote. Ah, potea.
Jamani, jamani.
Ah, shemeji.
Mwambie shemu.
Oh.
Poa mzima.
Ah, sikuona kitambo sana.
Hey, jamani, mimi pia nimekumisi jamani.
Vipi? Kaka.
Ah, basi ngoja niandike.
Ah, shemeji. Naona nikaanika nguo.
Bora hata nimekuona shemu.
Na mimi nipo. Yeah.
Yule siku ulinifurahisha.
Ah, kawaida.
Ulimpiga hadi mume wangu.
Unajua show zetu hizi za kibabe. Show zetu hizi za watu wa bushi huko, tunaelewa tena. Hiyo kawaida.
Mbona unashtuka? Mbona unashtuka? Wow, mume wangu. Wow. Fanya kazi mume wangu.
Asante.
Karibu. Karibu ndani.
Nashukuru.
Karibu ndani mume wangu.
Sasa wewe tangulia ndani, mimi nakuja.
Sawa mume wangu.
Ndani.
Ah, sema. Tusalimie kaka, shikamoo.
Ndio kilichokuleta hichi.
Kitu gani kaka?
Haujui, si ndio?
Mimi sijui.
Haujui? Nimekuuliza na nakuuliza kwa mara nyingine. Ndio kilichokuleta hichi, si ndio?
Hiyo kaka, nafanya kilichonileta. Hiki ndio kilichonileta. Kwani kuna nini kaka?
Kwa hiyo wewe kilichokuleta humu ndani kwenye nyumba yangu mimi ni mke wangu, si ndio? Si ndio unamaanisha hivyo? Unamaanisha kwamba mke wangu ndo aliyekuleta humu ndani, si ndio?
Hapana kaka. Mimi kilichonileta humu ndani ni kazi. Kama nilivyosema, mimi nina kazi nyingi sana, shemeji yako anazidiwa. Kwa hiyo twende mjini kamsaidie Kazi vya hapa na pale, ndio maana nimekuja. Umenikuta nafanya kazi. Sikuelewi brother. Kwani shida iko wapi?
Nimeamini kweli kikulacho kipo nguoni mwako. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Nimekufuatilia muda mrefu na nimeona kila kitu hapa. Ushanielewa? Nyendo zako zote kila ulipo na kanyaga mimi. Sasa kama uniamini, ninacho kila kitu unachokifanya kwenye hii nyumba. Sasa ipo siku yako utakuja uniamini ninachokuambia.
Hapana kaka.
Si unanifanya mimi mpumbavu?
Hapana.
Ah, si unanifanya mimi mpumbavu?
Hapana kaka.
Sasa subiri.
Hapana. Hapana, usiniwazie hivyo kaka. Mimi nafanya kazi. Sijafanya chochote hapa.
Aisee, mimi sio mjinga kama unavyofikiria. Nimeona kila kitu hapa. Sasa kama unafikiri mimi ni mjinga, endelea na ujinga wako unaofanya. Sasa tutaona kati ya mimi na wewe nani ni mjinga.
Hapana kaka.
Endelea na ujinga wako unaofanya.
Hapana kaka, mimi nafanya kazi kaka. Mbona napenda kunihisi vibaya? Basi. Haya bana. Bora nirudi kijiji. Kama tabia za mjini ndio hiyo. Basi maisha yatasafiri haya bana. Sawa.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
hii tabia itaisha lini? Nimechoshwa na hii tabia. Mara kadhaa nimekuonya, afu vitu unafanya vya kitoto sana.
Tabia gani?
Mtoto saizi kakua. Wewe si unataka uniletee vitu gani kwenye nyumba? Si unataka uniletee magonjwa ya ajabu ajabu. Mara ngapi wewe nimekukataza hizi tabia zako za kijinga jinga hizi?
Tabia gani mume wangu? Mbona unanitisha?
Nimeona kila kitu mlichokifanya pale. Nimeona na mdogo wangu. Nimeona kila kitu.
Kwani kitu gani mume wangu ulichokiona kipenzi? Kila siku mimi naonekana mimi ndo mwenye makosa. Kuna shida gani? Hebu niambie ukweli.
Unajitoa ufahamu, si ndio? Nimekwambia nimeona kila kitu pale kwenye maua mchana. Ulikuwa na mdogo wangu pale, unafikiri sijaona mimi kila kitu pale mlichokuwa mnakifanya cha kijinga jinga pale. Yaani mna michezo yenu ya ajabu ajabu, unafikiri labda mimi sioni, mimi ni kipofu. Ile ni nyumba yangu, mimi narudi ninavyojisikia. Haijalishi nimepiga hodi sijapiga hodi, naingia ndani. Mimi nimewakuta kwa situation kama ile pale, imenichanganya sana.
Lakini mume wangu, yaani yule alikuwa ananisaidia tu kazi. Unajua yule mkaka ulimleta kwa sababu ya kunisaidia kazi ndogo ndogo, alikuwa ananisaidia pale kazi, hakuwa na maana mbaya.
Hakuwa na maana mbaya.
Ndiyo mume wangu.
Yaani unanifanya mimi mpumbavu kiasi hicho, si ndio?
Hapana.
Yaani kusamea kirahisi rahisi yani. Just imagine, yaani wewe ungenikuta mimi na mwanamke pale. Babu unanifumania pale, ungejisikiaje wewe?
Najua mume wangu, lakini naomba unisamehe.
Usitake kuniforce mimi nikakukatakata, nikakuweka kwenye kiroba nikaanza kutupia ukawa chakula cha samaki. Mimi sitaki. Ushanielewa?
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Afu naye udogo ngoja nimwandalie pigo moja, atafurahi. Huu mwaka huu atafurahi, amalizi huu mwaka.
Ah, basi mume wangu, naomba tu nisamehe.
Ina maana unampenda ndio maana unamwombea msamaha.
Hapana, hapana, sina maana hiyo, lakini si unajua ndo mkaka anayenisaidia kazi za hapa na pale. Naomba unisamehe.
Saizi sitaki houseboy, nataka kuleta mtoto wa kike ndani ya nyumba. Umeshanielewa? Nimesema mimi kama mwenye nyumba.
Hapana mume wangu, nisamehe, nitafanya kazi mwenyewe. Nisamehe mume wangu. Sijakukatalia, nimekubali ndio hilo wazo lako, lakini kama nataka kumleta yule nani huyo house girl wako humu ndani, basi na mimi house boy haondoki.
Kwa hiyo ulishaanza kuota mapembe kwenye nyumba hii. Yaani wewe unaanza kubishana na mimi. Wewe ndio umenioa.
Hapana mume wangu.
Nani mwanaume humu ndani?
Wewe
Sasa kama mimi mwanaume nakuaje wewe unaanza kubishana na mimi? Mapembe yamekuota hayo saizi kwa sababu umependeza saizi. Umetoka kijijini ulikuwa mbaya mbaya. Nimekupendezesha, naona unaanza kuleta jeuri.
mume wangu, tusifike huko, tusifike huko basi. Tuliza jazba. Kwani
Sio nitulize jazba, nisikilize. Nimekwambiaje? Namtoa huyo hapa namleta house girl. Ushanielewa?
Bana dakika.
sawa,
Nimesemaje?
namtoa unamleta house girl.
Sasa wewe nitoleage macho hayo kama fundi saka poteza nati.
Sawa, mume wangu, nimekuelewa.
Ukitaka nikurudishe kijijini kwenu, endelea kupingana na maamuzi yangu.
Basi yasifike huko, yasifike huko basi.
Ah, nenda. Nisikilize nikwambie. Haya maneno nayokuambia Sitojaribu tena kuja kukwambia. Ila atachukua maamuzi.
Maamuzi gani kaka tena?
Usiniulize maamuzi gani. Nakupa onyo la mara ya mwisho. Tabia unazofanya kwenye nyumba yangu zote nazijua.
Lakini kaka, kwani mimi shemeji nisicheke naye? Yaani niwe serious kama nina ugomvi naye kaka? Eh? Vitu vingine kaka, mimi nataka unanilaumu tu bure. Mimi sioni kama kuna makosa pale. Sema jaji kaka.
Mimi ni mtoto siete. Mimi ni mtoto.
Kaoni.
Unayemdanganya kwamba chukua pipi ule anakuelewa anyamaze. Mimi si mtoto. Kwamba mimi sioni. Nimekuwa kipofu. Kiufupi wewe ni mshamba uliyechangamka. Huo ndio ukweli usiopingika. Kwa hiyo kama unajiona umekuwa mjanja kuliko mimi, sasa endelea kufanya vitu unavyovifanya. Ila final utaiona. Nimesema siongei tena haya maneno. Yaani haya ni ya mwisho. Yaweke kwenye kichwa chako katika maisha yako. Kitakacho kukuta Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Ungenisamehe kaka. Yaani unisamehe, yaani japo yaani naomba tu unisamehe kwa sababu sioni kosa. Ni shemeji. Eh? Nimemsaidia kazi vya hapa na pale, lakini bado unanihisi vibaya.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba nimekuleta mle ndani ili unisaidie kushika na viuno vya mke wangu. Yaani unanisaidia vyote yani. Mpaka vya kwenye nguo unanisaidia kwa.